Point ni zaidi ya habari.
Habari za asubuhi mtazamaji, karibu tena katika dondoo za magazeti asubuhi ya leo, ikiwa ni tarehe 26 ya mwezi wa 7 2022. Nikukaribishe tena tuweze kupitia pamoja vichwa vya habari ambavyo vimeweza kuandikwa katika magazeti ya leo kwenye kurasa za mbele na zile za nyuma katika magazeti ambayo yamenifikia asubuhi hii. Mimi naitwa Mbonea Daniel, lakini niko hapa kwa udhamini mzuri kabisa wa Faidika Microfinance, lakini pia bila kuwasahau Radiant Limited ambao wao wananipatia mimi nafasi ya kuweza kukupatia vile ambavyo vimeandikwa katika magazeti ya leo. Kwa kuanza, tuangalie katika gazeti la Tanzania Leo ambalo lenyewe limeandika Samia hakuna kurudi nyuma, asema makao makuu ni Dodoma, asisitiza ushiriki wa sensa Agosti 23, ashiriki kumbukumbu ya mashujaa. Habari hiyo utaikuta katika gazeti la Tanzania Leo. Lakini Kinana awasha moto kero ya ushuru, ampongeza Samia. Utasoma hapo katika gazeti la Tanzania Leo. Tukiachana na gazeti la Tanzania Leo, tuangalie gazeti la Tanzania Daima ambalo lenyewe limeandika IGP ajitwisha zigo la Beni saa 8, Azory Gwanda. Haya, tusoma hapo pia katika gazeti la Tanzania Daima. Wapinzani wajitosa mishahara mipya, Kigogo mstaafu kumshtaki rais. Utasoma pia hapo katika gazeti la Tanzania Daima. Tukiachana na gazeti la Tanzania Daima, tuangalie gazeti la Raia Mwema ambalo lenyewe limeandika mbunge amgonga mzungu. Utasoma hapo, ni raia wa Ujerumani, alikuwa amebebwa kwenye bodaboda, atoka mwendo kasi kukimbia kipigo. Ukurasa wa 4 utasoma hapo katika gazeti la Raia Mwema. Lakini mageuzi vyombo vya dola yanukia, utasoma pia hapo katika gazeti hili la Raia Mwema. Ndesamburo Grace Kihwelu kimeumana. Haya, utasoma pia hapo ili uweze kujua undani wa habari hiyo katika gazeti la Raia Mwema. Tukiachana gazeti la Raia Mwema, tuangalie gazeti la Habari Leo lenyewe limeandika Rais Samia wa Tanzania wote ni mashujaa. Utasoma hapo. Umi atoa miezi 6 MSD ifumuliwe. Utasoma pia hapo katika gazeti la Habari Leo. Wachambuzi watoa angalizo Somalia kujiunga EAC. Ukurasa wa 3 pia utasoma hapo na kuelewa kwa undani habari hiyo katika gazeti la Habari Leo. Tukiachana gazeti la Habari Leo, tuangazie gazeti la Uhuru ambalo lenyewe limeandika gazeti la Uhuru limeandika Rais Samia ahidi kuwaenzi mashujaa. Utasoma hapo katika ukurasa wa 3 wa gazeti hilo. Maboresho makubwa kisiwani Pemba yaja. Haya, utasoma pia hapo katika gazeti la Uhuru. CCM yashinda kuwalinda wanawake vijana nchini. Utasoma hapo pia. Umi aionya bodi ya MSD. Utasoma pia hapo katika gazeti la Uhuru. Tukiachana gazeti la Uhuru, tuangalie gazeti la Nipashe ambalo lenyewe limeandika MSD kwa waka moto. Utasoma hapo katika gazeti hili la Nipashe. Lakini Samia haturudi nyuma, ni Dodoma tu. Haya, tusoma pia hapo habari hiyo katika gazeti la Nipashe. Lakini mahakama ya mwonea huruma mama aliyeua mwanawe. Haya, tusoma pia hapo katika gazeti la Nipashe. Mwananchi wenyewe wameandika Samia hakuna kurudi nyuma, ni habari ambayo utaisoma pia katika gazeti la Mwananchi. Lakini misukosuko ya safari ya demokrasia utasoma pia hapo. Asilimia 67 da wana uzito uliopitiliza. Haya, sijui ni kwa sababu ya chips mayai au ni kwa sababu gani, lakini utasoma kwa undani hapo habari hiyo na kuweza kujua kile ambacho kimeandikwa katika gazeti hili la Mwananchi. Haya, gazeti la Jamvi la Habari lenyewe limeandika bilioni 326 kufikisha maji ya Mtera Dodoma. Utasoma hapo. Lakini Samia aagiza ujenzi mnara wa mashujaa wenye hadhi katika jiji la Dodoma, makao makuu ya nchi ya Tanzania pale Dodoma. Haya, Wamachinga wenyewe wameandika hakuna kuikacha Dodoma. Maadhimisho mgeni rasmi Rais Samia. Haya, maadhimisho ya siku ya mashujaa hiyo, ambapo mgeni rasmi alikuwa ni Rais Samia.
Lakini Kinana awafumbua wana CCM, utasoma pia katika gazeti la Wamachinga. Tukiachana na gazeti la Wamachinga, tuangalie habari za michezo katika gazeti la Wamachinga hapo hapo limeandika Haji Manara amtaka Waziri Mchengerwa asimamie haki. Utasoma hapo katika gazeti la Wamachinga. Lakini katika gazeti la Jamvi la Habari kwenye michezo lenyewe limeandika tunaanza na Simba ngao ya jamii. Utasoma hapo. Gazeti la Mwanaspoti kwenye habari za michezo, Mayele atua Kisela, asimulia ishu yake, atamba ameiva. Haya, utasoma pia hapo katika gazeti la Mwanaspoti. Lakini Simba ni pasi mabao, makipa Azam FC balaa tupu. Utasoma pia hapo katika gazeti la Mwanaspoti. Mpaka kufikia hapo mimi nafikia tamati asubuhi ya leo katika dondoo hizi za magazeti. Ni kuombe tu ya kwamba usisahau ku-comment, ku-like, lakini pia kusubscribe katika channel yetu ya YouTube kama nPoint, lakini pia Facebook, Instagram tunapatikana kama nPoint TZ. Mimi naitwa Mbonea Daniel, hadi wakati mwingine, uwe na asubuhi njema.